Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Maajabu ya mnyama kiboko. Mtu yoyote pale anapopata muda wa kuonana ama kumtazama mnyama huyu kiboko, ni mara nyingi amekuwa akimuona kama ni mnyama mzembe, mnyama asiyoweza chochote. Vile ambavyo watu wengi wanafikiria sivyo ilivyo. Mnyama kiboko ni hatari na ana maajabu mengi sana, tofauti na watu wengi wamjuavyo. Katika tafiti ambazo zimefanyika, imegundulika kwamba kiboko ndio mnyama hatari zaidi Afrika ambaye anapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Katika tafiti hizo imegundulika kwamba watu 500 kila mwaka huuawa kutokana na kiboko. Watu hao 500 ni idadi kubwa sana ukilinganisha na wale wanaouawa kwa simba ama wanyama wengine. Hali hiyo humfanya kiboko kuwa mnyama hatari zaidi kuliko wanyama wengine. Ukimtazama vizuri kiboko pale anapokuwa akitembea, huonekana ni mzito, aliyechoka, ambaye hawezi chochote. Lakini ukiwaza hivyo utakuwa unajidanganya. Ukweli ni kwamba kiboko ana uwezo wa kukimbia kilomita 48 kwa saa katika ardhi, na kwa ukubwa wake wa umbo na muonekano, kiboko dume hufikisha uzito wake kilogramu 1500 hadi 1800, wakati kiboko wa kike hufikisha kilogramu 1300 kwa 1500. Maisha ya kiboko kwa kawaida, muda wake wa kuishi kiboko duniani mara nyingi imekuwa miaka 25 hadi 30 endapo ataishi porini. Wakati huo huo, kiboko aliyetunzwa vizuri akalindwa huweza kuufikia hadi umri wa miaka 51. Kwa kawaida, kiboko hutumia masaa mengi sana akiwa majini. Ndani ya masaa 24 hutumia masaa 16 akiwa ndani ya maji. Hufanya hivyo ili kuupoza mwili na joto, huku akiacha ngozi yake kuendelea kuwa yenye unyevu unyevu. Hii ni kwa mujibu wa National Geographic. Swali ambalo waweza kujiuliza, je, kiboko analiwa? Ni kweli kiboko analiwa, lakini katika Afrika wanaomla kiboko ni kama kikundi kidogo cha watu kutokana na hatari alionayo. Hebu kumbuka, kiboko ana meno makali na ana uwezo wa haraka wa kumvamia mtu yoyote yule anayemletea hatari, na hata akiwa kwenye maji ana uwezo wa kukimbia nchi kavu akakukimbiza pia. Ukichunguza ngozi yake ni ngozi nzito, mwenye kichwa kikubwa, mdomo mkubwa, bila kusahau meno yake makali sana. Wakati huo huo akitembea katika makundi makundi, hivyo inakuwa ngumu sana kuweza kumvamia. Chakula chake ni majani na matunda endapo yatapatikana. Kwa siku moja ana uwezo wa kula chakula sio chini ya kilogramu 40. Maswali ya kujiuliza ni kwamba, je, kiboko hulala wapi? Jibu ni kwamba hulala chini ya maji. Watu wengine huuliza ukubwa wa mdomo wake na vile ulivyo ni kwa sababu gani? Jinsi alivyo inakuwa msaada sana kwake, hasa katika ulinzi. Maswali mengine watu hujiuliza ni kwa nini hupiga miayo kwa kuasama sana mdomo, na kuna wakati hupiga ukelele ni kama kicheko. Utafiti uliofanywa na watalii wamegundua kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya kupeana mawasiliano kama kuna hatari eneo hilo.
Kwa miaka mingi iliyopita, watu wengi waliamini kiboko ni jamii inayofanana zaidi na nguruwe. Lakini hata hivyo, utafiti wa hivi karibuni kuhusiana na DNA zake wamegundua kwamba kiboko ana muunganiko wa moja kwa moja na nyangumi.